Katika uwanja wa mpira wa miguu kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Mojawapo ni yale ya kuchezea mpira na kufanya watu kubaki wakishangaa kwamba hii ni miujiza ama ni uchawi. Lakini hapana, hii tumeiona kwa wachezaji wengi ikiwemo wa ligi yetu ya ndani. Hapa nikimzungumzia Clatous Chota Chama, lakini pia Faisal Salum Toto, Ibrahim Ajib. Lakini kwa upande wa huko nchi za wenzetu tuliwahi kumshuhudia mtu mmoja hatari sana, alikuwa anaitwa Zinedine Zidane. Lakini pia tukamuona Ronaldinho Gaucho, Roberto Carlos, Ronaldo de Lima, Luis Figo na wengineo wengi sana. Lakini kwa hizi siku za hivi karibuni tumeweza kumuona Luka Modric akiwa ni mtu mmoja hatari sana kwa ile mipira ya outer. Wapo wengi ambao wanazipiga outer, lakini ukija kwa Modric tunaweza kusema yeye ndo mwalimu wao. Sasa leo nataka nikwambie kwa nini nimeamua kukuandalia hii makala kuhusiana na Luka Modric. Alianza wapi maisha yake ya soka, ilikuwaje? Kaa nami, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana. Hivyo sasa leo nataka nikusogezee maisha ya Luka Modric, mzee Master of Outer Ball. Bana, utajifunza mengi sana. Kwa hiyo kaa nami nikujuze japo tu kwa ufupi. Leo tutaiangalia part 1, afu mwendelezo unakuja. E bana, Luka Modric alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Dinamo Zagreb ya nchini Croatia, na ilikuwa ni mnamo mwaka 2003, na hiyo ilikuwa ni kabla ya kwenda kwa mkopo katika klabu ya Rijeka Mostar ya Bosnia na Inter Zaprešić ya Croatia. Alianza kucheza kwa mara ya kwanza akiwa na Dinamo mwaka 2005, na uchezaji wake ulimfanya kuhamia klabu ya ligi kuu ya Uingereza Tottenham Hotspur, na ilikuwa mwaka 2008 ambako aliongoza Tottenham kufuzu kwa UEFA Champions League mwaka 2010, ikiwa ni mara ya kwanza kwa takribani miaka 50. Katika majira ya joto mwaka 2012, Modric alijiunga na Real Madrid ya Hispania kwa ada ya uhamisho ya euro milioni 30. Katika msimu wake wa pili alishinda taji la ligi ya mabingwa mwaka 2013-14 akichaguliwa kwenye kikosi cha msimu huo cha msimu. Baada ya Zinedine Zidane kuchukua mikoba ya Madrid mnamo mwaka 2016, Luka Modric alikuwa mshiriki muhimu wa mataji matatu mfululizo ya klabu bingwa kutoka 2015 hadi 2016, 2016 hadi 17, 17 18, kila mara akipigiwa kura kwenye kikosi cha msimu. Kwa jumla ameshinda mataji 23 makubwa akiwa Madrid, yakiwemo mataji matano ya UEFA Champions League, matatu ya La Liga na mawili ya Copa del Rey. Modric ameshinda tunzo nyingi za kibinafsi ikiwa ni pamoja ya Ballon d'Or. Hii ilikuwa ni mwaka 2018 na kumfanya kuwa mchezaji wa kwanza zaidi ya Lionel Messi au Cristiano Ronaldo kushinda tunzo hiyo tangu 2007. Mchezaji bora wa FIFA wa wanaume na tunzo ya mchezaji bora wa kiume wa UEFA. Pia ametajwa kwenye kombe la dunia la FIFA Pro mara 11 na timu bora ya mwaka ya UEFA mara tatu. Lakini mnamo mwaka 2019 alipewa tunzo ya mguu wa dhahabu kwa matokeo ya kazi na utu. Luka Modric alicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa akiwa na Croatia dhidi ya Argentina mnamo Machi 2006 na alifunga bao lake la kwanza la kimataifa katika mechi ya kirafiki dhidi ya Italia. Modric ametia nanga kizazi cha pili cha dhahabu cha Croatia kinachoshiriki katika kila michuano mikubwa ambayo Croatia imefuzu, ikiwa ni pamoja na UEFA Euro 2008 hadi 2020 pamoja na kombe la dunia la FIFA la 2006 hadi 2022. Katika Euro 2008 alichaguliwa kwa timu ya mashindano. Modric aliongoza Croatia kutinga fainali ya kombe la dunia 2018 na kushinda mpira wa dhahabu. Katika kombe la dunia la 2022 aliongoza timu kumaliza katika nafasi ya tatu na kushinda mpira wa shaba. Mnamo Machi 2021 aliendelea kuwa mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi katika historia. Zaidi ya hayo, ametajwa kuwa mwanasoka bora wa mwaka wa Croatia mara 11 kati ya 2007 hadi 2022. E bwana, part 2 itakuja na kuomba endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kubwa zaidi nifuatilie pale Instagram nikiwa nasomeka kwa jina moja tu, Ali Mshana, lakini pia pale Facebook na TikTok pia. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.